Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama, hawa ni rafiki zangu, na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na.
Yeah man, we are back again and this is how we do. Sasa, shout mingi ziende kwa washikaji ambao wanaendelea kupanga vikosi kupitia EA Radio Fantasy League. Na kukumbusha wewe mwana ambaye ulishajisajili kwenye EA Radio Fantasy League, endelea kupanga kikosi chako ili tuweze kukutana kila mwisho wa mwezi na kila mwisho wa msimu kwenye zawadi za washindi wenye alama za juu kupitia vikosi vyao. Mshindi wa kwanza mpaka wa tatu shilingi 100,000 kila mmoja wao, na mshindi wa nne mpaka mshindi wa sita shilingi 50,000. So tembelea www.fantasy.premierleague.com, alafu mara baada ya hapo fuata utaratibu wa kujisajili ikiwa bado hujajisajili kwenye msimu utakaoanza. Lakini kama ulishajisajili, endelea kupanga kikosi chako, tukutane kila mwisho wa mwezi na kila mwisho wa msimu kwenye maokoto ya washindi wenye alama za juu kupitia vikosi vyao kwenye E Radio Fantasy League. E Radio Fantasy League 2024-2025, vigezo na masharti kuzingatiwa. Niko joined na mwanangu mwingine, oa ni aje? Shega, hebu ngoja tukupe mic hii hapa. Uendane nao vizuri. Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Unyama.
Unyama mwingi.
Vitu vya red nini white white unaenda kama nani? Weka mic karibu.
Nashukuru sana kiongozi. Asante sana.
Jina lako nani?
Naitwa Nyasani, yeah, from Shinyanga.
Nyasani ni nani?
Shinyanga ni Nyasani ni msanii wa Bongo Flava.
Ndio.
Yeah, mkoani Shinyanga.
Kwa hiyo una represent Shinyanga.
Na represent Shinyanga ndo mkoa wangu.
Shinyanga mnaimba muziki gani kule tofauti na Bongo Flava?
Mengi tu mpaka ya Kisukuma yani.
Hem, chapa la Kisukuma hapo.
Asimbi mimi wenzangu wanaimba. So unauliza kwamba tunaimba miziki gani? Yani generally si, si,
Si unaweza ukawa fan wa wenzako ukachapa kidogo, eti huwezi kuchapa goma la Meja Kunta. Si unachapa? Unabaruza. Unabaruza tu.
au sio?
Chapa kidogo basi la Kisukuma tu.
Huko sipo mimi.
Au kwa.
Ya, wenzangu wapo.
Vipi, how is Bongo Flava? Unaionaje muziki wetu unaonaje?
Bongo Flava iko poa, nashukuru na game inaenda poa. Nashukuru watu wanakuja na vitu vipya kila siku. Ya, challenge ni nyingi, so ni kukaza tu.
Unatamani kumuona msanii gani wa Tanzania akiperform kwenye matamasha makubwa sana, let's say Super Bowl, sijui anaperform kwenye viwanja vikubwa kama O2, perform kwenye shows kubwa labda BET, whatever. Nani unatamani kumuona kwenye hizo performance za high level?
Msanii wa Tanzania, okay, mi ningependa kutaja zaidi wasanii wanaotoka mkoani kwangu kwa sababu niko very proud kwa sababu natamani kuona wakifika mbali.
Tanzania, yeah. Okay. Mtaje.
Wakiwepo Rapcha, Bando, Mabi, Dashi, wengine kibao, Michu.
Rapcha. Bando. Mabi. Dashi. Do you think unafuatilia show gani?
Yeah.
Ushaangaliaga performance za wasanii kwenye tuzo za Grammy?
Yeah.
Unahisi nani hapo? Unahisi hawa ambao umewataja wanaweza kuteka kijiji pale Grammy, watu wanakaa wanamwangalia Rapcha anachana nini? Do you think kwa level ambayo tumefika sasa hivi na muziki wetu?
Inawezekana kwa sababu hata waliofika walianzia huko chini. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni just a matter of time. Kila kitu kinawezekana.
By the way, shout out pia ziende kwa fans wote wa Kendrick Lamar. Talk of the town weekend hii bwana. Kendrick alikuwa na performance noma sana kwenye Super Bowl halftime shows pale. Ilikuwa ni noma sana. To my side, kwa zile performance ambazo nimezishuhudia, achana ambazo.